Ni ngoma ya kwake G Nako G Warawara kamshirikisha Diamond Platnumz. Yes, tayari inapatikana kwenye digital platform zote au vibana, unaweza kwenda huko kwa ajili ya kusikiliza. Mambo mengine yakaepoa kinoma noma. Nimeona pia audio, video sijaona kuhusiana na hii ngoma. By the way, tuko na G Nako G Warawara. Yo mzee baba G Nako G Nako G Nako.
Niambie.
E bana, fresh gamidie hapa.
Ni aje?
Fresh sana bana, limenifikia goma lako la Komando ili mzee, nikasema tupige story kidogo bana.
Asante mzee.
Oye, goma limetoka lina muda mchache sana, yani lina muda mchache toka limetoka usiku wa kuamkia leo. Naona tayari lipo on trending huko YouTube. Big up sana mzee wangu.
Hatari sana.
Oye, na kitambo nakumbuka ulisema kwamba kuna ngoma umefanya na Diamond Platnumz itoke, ulicomment kwenye page moja ya Diamond kwenye page ya Diamond kwamba tuachie goma letu lile. Ndo hii ngoma ambayo imetoka au ni aje?
Hii ngoma sio ngoma ambayo ilikuwa inatakiwa iwe imetoka actually.
Yes.
Ngoma ambayo tukarekodi ni nyingine, lakini hii tumerekodi kama mwezi mmoja hivi. Mungu asaidia imetoka sasa hivi. Na hiyo ni sababu mpango wa Mungu huwezi kuzuia.
Okay.
Kwa hiyo Mungu ataka sasa hivi itoke, basi na imetoka ndugu yangu.
Ina maana unataka kutuambia kwamba una ngoma nyingine pia ambazo umefanya na Diamond nje ya hii ambayo imetoka?
Nishafanya, hii ni ngoma ya tatu.
Okay, nimesikiliza ngoma. Hii ngoma verse ya kwanza kafungua Diamond Platnumz, kafungua vizuri sana na kwenye chorus kapiga yeye. Wewe umekuja kukaa kwenye verse ya pili, anarudi bwana Diamond na ameitawala sana ngoma kwa asilimia kubwa. Inasikika tu komando komando ambazo amezipiga bwana Diamond Platnumz. Kataka kujiuliza hii ngoma vipi mzee wangu? Ni ya kwako, ni ya Diamond? Maana kaitawala sana mzee.
Yaani nikwambie hii ngoma bwana, hii ngoma ilikuwa Diamond kashafanya kila kitu. Mimi nimeenda kuingiza verse yangu na kuweka vitu vingine vichache tu. Lakini ngoma kifupi ni ya Diamond, idea ni ya Diamond. Kwa hiyo mimi nimeenda kujump in kwenye ngoma yake, lakini baadaye akawa ameona kwa sababu alikuwa amenipa la kutosha, ikabidi anipe sasa mimi niruke nayo.
Okay. Na uliandika pia kuhusiana na kutimiza ndoto, ukawa una inspire pia vijana ambao wanatamani kufikia ndoto zao, na ukawa umeandika kuhusiana na kufikia ndoto yako. Hiyo ndoto ambayo ulikuwa umetuandikia ilikuwa ni ndoto ya kufanya collab na Diamond au kuna kitu gani kingine ambacho hatujajua bado?
Of course ni ndoto yangu bado nafanya ngoma na msanii mkubwa wa kizazi chetu Afrika. Unaelewa? Sio mara nyingi sana unaweza kupata nafasi ya kufanya kazi na Diamond, lakini akifanya kazi na wewe, lakini pia kukupa wimbo ambao uko wimbo wake ni kama vile amekubariki na amependa kitu ambacho umefanya na ameamua kukupa kwa moyo wake mmoja. Yaani kama vile ameamua kukutimizia ndoto yako. Elewa? Kwa sababu mimi nyimbo tayari ilikuwepo na tayari kwa kuna nyimbo nyingine nyingi tu ambazo anazijua ambazo ingebidi zitoke, lakini yeye akaamua kunipa wimbo wake yeye. Kwa hiyo ni upendo mkubwa kusema kweli.
Kwa hiyo jina lako, ndoto yako ilikuwa kufanya kazi na Diamond Platnumz.
Yeah, of course.
Okay, na tumeona tu audio, vipi kuhusiana na video?
Video ndugu yangu hii haichelewi sana.
Yes.
Haichelewi sana video hii.
Imeshashutiwa tayari?
Tayari, yani mpaka Jumatatu tutakashatoka.
Naangalia pia vile ambavyo una appreciate Diamond Platnumz kujitolea ngoma kukupatia wewe. Naona pia kuna baadhi ya wasanii wamekuwa wana appreciate G Nako kwamba G Nako bana anaweza ni msanii bora wa hiki kizazi kwenye masuala ya uandishi, ku create melody. Wasanii wengi sana wamekuwa wanakupatia hilo pande kama wewe ni noma sana kwenye kutengeneza melody, wewe ni noma sana kwenye masuala ya kuandika. Sijui unaipokeaje pia hiyo unavyoona wasanii wanakupa maua yako kwenye hicho kitengo.
Of course napokea kwa mikono miwili kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipa hichi kitu na nafurahi kuona kwamba watu wanakiona na kinafanya kazi. Unaelewa? Kwa hiyo inapendeza kuona kwamba kitu ambacho unakifanya watu wanakipenda na wanatangaza na vile kile kitu ambacho unakifanya.
Okay, haina noma. Kama una jambo la kukamilisha tukamilishe mzee.
Bado wananchi wa kipande hicho, mimi G Nako, kazi yangu mpya ni Komando, naomba msupport, tayari imeshatoka inapatikana kwenye digital platform zote sasa hivi. Kwa hiyo let's go, tuongeze numbers
E bana, pamoja sana mzee.
pamoja.
G Nako G Warawara kwenye Zero Planet SFM kaachia goma linaitwa Commando. Asante mwanangu Kuda TZ kutokea Majengo, Kuda Fashion Live anasema yupo kwenye show anasikiliza kwenye Instagram ya Gami DTZ. Efeso Deo bwana pamoja sana. Ima Baisa pia mkali wa media TZ umesomeka vizuri. Asante kwa kujoin kwenye timu ya Zero Planet SFM 99.5 Makambako Njombe Tanzania. Tunafanya tufanye kimazoea au vibana. So shout out pia kwa wale wote ambao mmenicheki kwenye ukurasa wangu wa Facebook na wana kibao pia ambao wamenicheki kwenye ukurasa wangu wa Facebook au vibana. Asante kwa Hussein balozi wa Ilemi Mbeya Tanzania, Fastin Liweuli, Yohana Kasim Hede Ngasa kutoka Tanzania au vibana. Lakini pia big shout out to DJ Vumi Lalata pia nimekuona kwenye Facebook ya Gami DTZ au vibana. Asante kwa kunicheki na comment yako hapo, nimepita nayo vizuri kabisa. Lakini pia namuona Paul Mpelele, asante Simon Maduma, yeye ni Yanga Damu, Hadija Nyoni pia Stan Laban pamoja sana pia nimekuona Samehe Malila, asante kwa kuja mwanetu kwenye Facebook ya Gami DTZ. Devi Richard pamoja pia Salum Ali Chum umesomeka vizuri pia, Umi Sengo umesomeka poa kinoma noma. Hii ni Zero Planet, mimi ni Gami D, Gami the Doctor, tiba ya burudani. Oya, so kinyonge mazee, inabidi tulipe bill pia.
Walete.